Ni kitendo chochote, wakiwa wanavua, wanauawa, wanakupwa kwenye mawe, wanatumbukizwa majini. Juzi siku 3 zilizopita wamezikwa 9, na mpaka sasa kuna majina ya wavuvi 62 wa Chato ambao wameuawa na TANAPA kwa sababu ya kukutwa ziwani wakiwa wanavua samaki. Tumekwenda mahali panaitwa Nkome, wilaya ya Geita. Nkome nao ni wavuvi kama ni, wanavua samaki ziwa hili hili kama ni, nao wanatuambia, tumefanya mkutano mkubwa sana hapa, wanatuambia mheshimiwa, hapa kwetu kilio kila watu kupata riziki kwenye maisha magumu haya, serikali ndio inaongoza kutia watu umaskini. Na haya ni maendeleo. Tunapoenzi leo, tunapoadhimisha siku ya baba wa taifa, tukumbuke kwamba serikali hii kwa matendo yao haya wamemkana baba wa taifa kabisa. Tumekwenda Musoma kuanzia Majita hapa, tulienda kule wanaita wapi Paris, Majita Kwai, tulienda Kwai, tumekwenda Kwai, tumekwenda Musoma, ni kilio kitupu cha wavuvi. Mnanifahamu? Haya ni maendeleo ndugu zangu. Haya, hii ndio nchi aliyoitaka baba wa taifa. Hii ndio nchi aliyoitaka baba wa taifa hii. Ndio maana kwenye ilani yetu tunazungumza habari uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nimesema mambo haya ni mabaya sana, na naomba niseme, tutafanyaje sisi wa Chadema? Mkimchagua rais wenu tarehe 28 mwezi huu, ikiwa rais wenu, naomba niseme, ikiwa rais wenu, haya mambo ya kunyanyasa wavuvi, ya kuua wavuvi, ya kutia wavuvi umaskini, yatakuwa ndio mwisho wake. Jambo la kwanza kabisa kuhusiana na hili, kama rais wenu, nitaunda tume ya majaji wa mahakama zetu za juu, tume ya kijaji kuchunguza matukio yote ya mauaji, ya kuumiza watu, ya kutesa watu, ya kutia watu umaskini ambayo yamefanyika katika mwambao wa ziwa Victoria na ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, kwa sababu kote ambako tumepita kuanzia Katavi mpaka huku ziwa Victoria, wavuvi ni kilio kikubwa. Kwa jambo la kwanza itakuwa kuunda tume ya kijaji kuyachunguza haya, na itayachunguza ili kuelewa, ili kufahamu nani aliyeamuru mauaji ya watu wetu, ya wavuvi wetu, ili tufahamu nani aliyewaua, nani aliyetekeleza mauaji haya, nani aliyeyaamuru. Tukishawapata hao, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Hakuna sheria ya nchi hii, hakuna sheria ya nchi hii inayosema ukikutwa unavua kwenye ziwa Victoria au Tanganyika adhabu yako ni kifo. Mimi sijaona sheria ya aina hiyo. Kwa hiyo tutachunguza matukio yote ya mauaji ya wavuvi katika maziwa yetu kila mahali, ili tufahamu nani aliyeamuru, nani aliyetekeleza, nani ashughulikiwe. La pili, kwa sababu kuua ni makosa na walioua wameua kama watu wa serikali, lazima wote walioathirika, lazima wote ambao wameuliwa ndugu zao wafidiwe, lazima wote walioumizwa na matendo haya mabaya wafidiwe, lazima wote.